Asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka, siku ya Jumanne ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho hutubariki kiroho, huendelea na kutuinua na pia kuendelea na kutuongezea matumaini wakati ambapo tunaishi katika uso wa dunia. Kwa asubuhi ya leo, karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Stephen Kivuva kutoka kanisa la ABC Kikambuani. Karibu.
Na mpenzi mtazamaji, na kusabahi tena katika jina la Yesu Kristo. Ujambo na uhali gani? Basi asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi 103 mstari ni ule wa 17 hadi wa 18. Na kabla sijalisoma neno la Mungu, na tukapate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru. Sema asante Yesu, ni kwa sababu wewe ni Bwana. Nasema asante kwa ajili ya fadhili zako ambazo ni za milele na za milele. Amina. Mungu wangu nakushukuru ni kwa sababu ya neno lako ambalo Bwana Mfalme umetupata kibali cha kuweza kupeleka neno lako mbele. Ninakuomba uwepo neema na kibali chako kawezidi kuwa pamoja nasi na kazidi kutawala ndani ya mioyo yetu. Na maana tukiona mapenzi yako yakitendeka ndani ya maisha yetu, tukushukuru na kusema asante sababu wewe ni Bwana. Uwe pamoja nasi na umsaidie mtazamaji ili mahali popote alipo Mungu wangu akaweze kupokea neno lako kulingana na mapenzi yako, na Bwana ukamfunulie neno lako ili kaweze kuleta tumaini ndani ya maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu, tuomba na kuamini. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, kama vile nimetangulia kukujulisha kwamba tutasoma kwenye kitabu cha Zaburi 103 na mstari ule wa 17 hadi 18, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye milele, aishiye milele. Bali fadhili za Bwana zinawamchao tangu milele hata milele, na haki yake ina wana wa wana. Mada yetu ya leo ni kwamba fadhili za Bwana zinawamchao. Kumcha Bwana, mpenzi mtazamaji, kunafaa ndani ya maisha ya mwanadamu. Hata kama hauna kuacha watu wengine, inafaa umche Mungu. Na unajua unapomcha Mungu, basi hata wale wengine utawapatia nafasi yao katika maisha yako, na wataweza kuona kule kumcha Mungu kukiwa ndani yako na ule mwangaza ambao Yesu Kristo anapeana kwa watu wake. Fadhili za Bwana zinadumu katika watu wake, na anasema ya kwamba fadhili zake zitaenda hata katika wana wa wana. Hivyo basi inamaanisha ya kwamba kuna faida tukikaa ndani ya Yesu, tukikaa ndani ya Mungu, tukikaa ndani ya nyumba yake, tukikaa ndani ya maisha yetu yakiwa ndani ya Yesu, basi kuna raha, kuna nguvu na kuna manufaa mengi ambayo tunayapata tukiwa ndani ya Yesu. Hakuna yeyote dunia hii anapotazama kizazi chake kikiteseka ama ambacho kinakaa ni kama kimelaaniwa. Hakuna yeyote angependa maisha kama yale, lakini kila mmoja wetu angependa fadhili za wanawake, angependa hata kuona uzuri, hata anataka kuona wana wa wana wakiendelea vizuri. Na ndiposa Biblia imesema ya kwamba bali fadhili za Bwana zinawamchao. Wale ambao tunamcha Mungu, wale ambao tunakaa katika mapenzi yake, yeye Yesu anasema ya kwamba fadhili zake zina wao. Na hivyo basi ni vizuri tukaweze kumcha Mungu katika mambo yote. Huu mwaka tuendapo kuanza, huu mwaka tunapoendelea nao, ni ombi langu kwamba Mungu mwenyewe atatupa huo moyo wa kuweza kumcha, na ni kwa ajili ya kupenda kwako wewe ujiamulie ya kwamba utampenda Mungu. Je, utampenda Mungu namna gani? Je, ni njia gapi ambazo wafaa kumpenda Mungu? Ni kwa kumtumikia, ni kwa kumuinua, ni kwa kumwabudu, ni kwa kumtolea, ni kwa kumsifu kila wakati, na useme ya kwamba hakika fadhili za Bwana ziweze kudumu ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, kama ungependa kuona fadhili zake Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yako, mpende Bwana, kaa karibu naye, mawazo yako yakaweze kuwa pamoja, mawazo yako yakakusanywe pamoja, yakaweze kuja pamoja, ili kwamba Yesu Kristo anapokuona Aone hakika mtu ambaye anamcha, mtu ambaye ako tayari kufuata sheria zake, naye ataweza kuona fadhili zake ama za Mwenyezi Mungu zikikaa ndani yake milele na milele. Mstari ule wa 18 wasema hivi, na pia huo mstari wa 17, tangu milele na hata milele. Hivyo ni kumaanisha gani? Ni kumaanisha ya kwamba fadhili zake si za muda, fadhili za Bwana za dumu milele hadi milele. Hivyo basi ni vizuri tujue ya kwamba fadhili za Bwana zinadumu milele na haki yake ina wana wa wana. Fadhili zake zina wana na haki yake ina wana na wa wana. Maana wale walioshikao agano lake na kuyakumbuka maagizo yake ili wayafanye kila wakati, tuweze kuyafanya maagizo, kwa sababu Mungu anaagiza watu kufanya hili. Mungu ako na mpango wa watu kumfuata, ako na sheria zake zifuatwe katika ulimwengu huu, na inakufaa na inanifaa mimi pia tukaweza kufuata maagizo yake Mwenyezi Mungu. Je, mwaka huu umepanga namna gani? Umepanga kufuata maagizo yake Mungu, ama utafuata maagizo ya wanadamu, ama utafuata maagizo ya wanaokupotosha? Kwa sababu dunia hii kuna watu wengi ambao wanapotosha wengi, na tunaona yale ambayo yanazidi kutendeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya watu kupotoka na kufuata maagizo ya wanadamu. Twafaa kufuata maagizo yake Mwenyezi Mungu ili zile fadhili zake zidumu kwetu milele na hadi milele. Hivyo basi tukae ndani ya Yesu, mtazamaji, ili kwamba zile fadhili zake zikaweze kuonekana ndani yetu, zikaweze kububujika katika maisha yetu, zikaweze kuonekana kama maji yabubujikao katika maisha yetu kila wakati. Hivyo basi kaa ndani ya Yesu na fadhili zake zitadumu nawe, na utazidi kutembea na ufuate maagizo, sio maagizo ya wanadamu, sio maagizo ya wanarika wako, sio maagizo ya watu wengine ambao wanakupotosha, bali ufuate maagizo yake Mwenyezi Mungu ili ukaweze kuona fadhili zake zikikaa ndani yako, na usikie sauti ile ya Bwana ambayo inasema, sauti ambayo inasoka mbinguni, jinsi inavyoongea nawe, ili kwamba zile fadhili zake zikazidi kuonekana ndani ya maisha yako. Bwana akubariki na ukaweze kufuata yale maagizo yake Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji kwamba Bwana Mfalme akaweze kufuata fadhili zako ili zikaweze kudumu ndani ya maisha yake milele na milele. Ninamwombea kwako kibali kitokacho kwako kikaweze kumfuata katika maisha yake. Bwana Mfalme, namuombea yule ambaye ni mgonjwa, na mkumbuka katika jina la Yesu Kristo kamponye. Nakumbuka yule ambaye analia kwa ajili ya shida tofauti tofauti. Bwana Mfalme, fadhili zako zikamfuate, na Bwana Mfalme ukaweze kumwangazia katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu ambaye huwezi shindwa na chochote. Ninamwombea kwako ukazidi kumshika mkono na ukaweze kumuongoza katika maisha yake, na ni katika jina la Yesu aliye Mwokozi na Muumba wetu tuomba na kuamini. Amina. Bwana akubariki na akuongoze na uzidi kutembea katika fadhili zake, ili ukaweze kuona fadhili zake zikitenda kazi ndani ya maisha yako na katika hata wana wako na wana wa wana wako. Basi Bwana akubariki na akuongoze, na hata utakapokutana hiyo kesho uwe na wakati mwema na neno litaendelea. Amina, amina, amina.
Fadhili za Bwana ziko na wale ambao wanamcha ama wamchao. Je, wewe mtazamaji wangu, wewe umcha Bwana ama umcha nani? Tuendelee na kumcha Mwenyezi Mungu ili fadhili zake tuendelee na kufuatana nazo. Fadhili zake siendelee na kuonekana katika kila hatua wakati ambapo tunaendelea na kuishi katika uso wa dunia. Maana tumeweza na kufundishwa na tukajua ya kwamba fadhili zake ama za Mwenyezi Mungu ziko na wale ambao wanamcha ama wamchao. Ninakutakia siku ya baraka. Mwenyezi Mungu atembee pamoja nawe. Mwenyezi Mungu abariki kazi ya mikono yako, na Mwenyezi Mungu aendelee na kukuongezea mengi ambayo unahitaji kutoka Kwake. Bye bye.